Hatuna jinsi ya kuishi nje ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yeyote ambaye atafanya jambo lolote pasipo tegemea imani. Na tuliongozwa na neno la Mungu kutoka Luka ule mlango wa 18 mstari wa 8. Ambao neno la Mungu kwenye ule mstari wa 8b, neno la Mungu linasema kwamba je, nitakapokuja duniani mwana wa Adamu ataiona imani? Anasema lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu ambacho Mungu anaangalia kwenye maisha yangu mimi na wewe, anatafuta kuona imani. Margaret ameamini nini? Ameona nini? Anapoona ile imani ambayo mimi nimeamini, Mungu anafanya sawa sana na vile nilivyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusome haya maneno. Ile Luka 18, tutaanzia ule mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Anasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Hilo ni swali anauliza. Naye ni mvumilivu kwao? Ninawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu duniani ataiona imani? Bwana asifiwe. Ametangulia kwa kusema Mungu je, hatawapatia haki wateule? Hatawapatia haki. Na jana tulisema kwamba mtu kwa moyo huamini hata kuhesabiwa haki. Sisi tumehesabiwa kuwa wenye haki baada ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa wewe mwenye haki, lazima Mungu aone imani yako. Kile ambacho umeamini ndicho ambacho kinakuwa ni haki yako. Ndio maana anasema hatampatia haki mteule wake. Bwana Yesu asifiwe. Hatampatia haki mteule wake. Manake Mungu atakupatia haki. Tena anasema naomba mchana na usiku. Mungu anaangalia mchana na usiku. Maana aliyeagiza tuombe ni yeye. Anasema tuombe. Lakini anaangalia unaomba nini? Je, unapoomba unaamini kile unachokiomba kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa? Hicho ndicho Mungu anachokiangalia. Yaani Mungu haangalii kitu kingine. Anaangalia wewe umeamini nini katika kile ulichokiomba. Mara nyingi tunakuwa tunaomba lakini hatuamini kupokea kile ambacho tunakiomba. Asa Mungu akikuona unaomba, akiniona naomba, alafu akiniona sijakaa kwenye mkao wa imani wa kupokea, wala hafanyi chochote. Ndio maana akasema anaye sita sita roho ya Mungu haina furaha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Ibrania 10:38. Mwenye haki ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu haina furaha na yeye. Na kinachotufanya tusite ni kwamba tunakosa kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uhakika huhitaji kusita. Kwa mfano, kila mmoja alikuwa anajua leo Morning Glory ipo, na ndio maana amekuja. Ulikuwa una uhakika ipo, lakini ungelikuwa huna uhakika ipo, ungesita, sijui niende, sijui nisiende, mwisho unaweza ukaamua usiende. Sasa Mungu anaangalia ndani ya moyo, kule moyoni mwako, kule kwenye roho yako, ambako hakuna mwanadamu mwingine ambaye anaweza kaona. Anaangalia huyu mtu ameamini nini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasubiri aone imani yako, akutendee sawa sawa na ulivyoamini. Kuna vitabu ukisoma kitabu cha Mathayo ule mlango wa 9, kuna watu ambao walimwendea Yesu wakihitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wanahitaji uponyaji. Yesu alichokiangalia ndani ya mioyo yao ni kwamba waliamini. Na ninapenda yale maneno ambayo Yesu aliyatamka kwao. Mathayo 9 ule mstari wa 2. Asa anatazama, wakamletea mtu mwenye kupona amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi. Alipoona imani. Ndio maana anauliza, je, mwanadamu atakapokuja ataona imani? Akiniangalia Margaret anaona namwamini ama nina sita sita. Akiona nimeamini, Mungu anafurahi. Na ile furaha yake inamsababisha yeye kufanya jambo. Imani ni mkono wa kupokea, lakini pia imani ni sumaku, inavuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za yule Ibrahimu alipomwambia yule mtumishi wake akamtafutie mke Isaka, yule mtumishi wa Mungu aliondoka Na Ibrahimu alimwombea akamwambia fadhili za Bwana zitakwenda na wewe, kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Alipofika pale kisimani, alitengeneza muujiza wake mwenyewe. Akasema, akamwomba Mungu, akamwambia leo mfadhili Bwana wangu, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo hili na ninaomba na iwe hivi. Akasema na iwe hivi. Yule binti atakuja kuchota maji hapa, nikamwomba ninywe maji, anipe maji ninywe, akanipa. Akasema na ngamia zako nitawaonyesha. Huyo ndio awe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitengeneza imani, ile imani ilimtengenezea muujiza wake. Yeye ndo aliyetengeneza, yeye ndo aliyeomba kwamba Mungu na iwe hivi. Yule binti atakaye kuja kuomba maji, atakaye kuja kisimani kuteka maji, na nikamwomba nipe maji, yewe binti akasema nitanyeshwa na ngamia, na iwe, huyo ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka alipokuja pale kuteka maji, akamwomba maji. Muujiza wake huko kwenye kupewa tu maji, kunywesha ngamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliposema na ngamia nitawanyesha, akasema Bwana ameifanikisha njia yangu. Haleluya. Sasa wewe unataka kutakiwa kusema na iwe. Nini unachotaka Mungu akufanyie? Lazima utengeneze mazingira. Maana unapoomba lile neno limekaa pale. Kwa yule mtumishi alipokuja alilikuta liko pale limepandwa. Alipokuja Rebeka alikuta kuna mtu ameshasema na Mungu alishamkusudia. Yule alichokuwa anataka ni ishara. Kwa hiyo alisema na iwe hivi, ndivyo ilivyokuwa. Hata Mungu alipoumba alisema na iwe nuru, ikawa nuru. Leo unataka nini iwe kwenye maisha yako? Ni kazini, ni darasani, chochote kile. Maana maneno ya kinywa chetu yanaumba. Sasa lazima ujitambue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na uungu uko ndani yako. Lazima ujitambue ya kwamba wewe ni mwenye haki. Na tumesikia hapa kwamba Mungu anawasikiliza wenye haki, hata acha kuwapatia haki. Yaani kile ambacho umekiamini kwako kinahesabiwa kuwa ni haki. Kwa hiyo lazima upewe, na Mungu ni mwaminifu. Sasa kama ukijua hivyo, huna haja ya kusitasita kwamba Mungu atanipa. Na amesema tuombe kile ambacho sisi tunataka ili kwamba tutendee. Na unapoamini. Kwa hiyo huyu alipoamini, hawa ndugu hii kwenye Mathayo 9:2 tumeona jinsi ambavyo walikuwa ni watu ndugu ambao wamembeba mgonjwa kwenye godoro. Yule mgonjwa alikuwa hajiwezi, lakini wale kwa imani yao walipasua dari wakamweka. Sasa Yesu aliona imani ya wale watu waliomleta, akamponya yule mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anatafuta kuona imani ili afanye. Kama hajaona imani hafanyi. Wewe unaweza ukaniambia Margaret ninaamini, lakini Mungu anapokuangalia anakuona una mashaka. Iko hivi, sisi tunafanya kazi au sisi tunafanya biashara. Unahitaji neema ya Mungu sana kutofautisha kumwamini Mungu kukufanikisha kwenye kazi zako na kuiamini ile kazi yako unayoifanya kwamba ninakupatia kipato. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mimi ni mfanyabiashara, nina ofisi ya printing. Ninatoka nyumbani naenda kazini. Ninategemea Mungu anifanikishe katika ile biashara, lakini si kwamba naitegemea ile biashara inifanikishe mimi. Sijui kama tunaelewana. Hayo ni mambo mawili tofauti. Kwa unaweza kuwa una kitu ukakitegemea au ukamwamini Mungu kupitia kile kitu, anaweza akafanya kitu kwa sababu Mungu amesema tufanye kazi, si ndio? Unapokuwa na ofisi lile linakuwa ni kapu la kukandia unga na Mungu anaibariki ile kapu. Lakini haina maana unaitegemea kapu, kwa sababu hata bila kapu Mungu anaweza akakutunza. Ndio maana kwenye Mathayo alisema angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawalimi, hawafanyi, lakini wanakula. Anasema hata kabla tujaomba alijua. Lakini Mungu kutushirikisha sisi tuombe ni kutushirikisha katika matendo yake. Mungu anapenda ushirika na sisi. Kwa anapotuambia tuombe ni ili tumwamini yeye. Unapomuomba unaamini kwamba Mungu atafanya. Anaweza akakupa pia bila kuomba. Na viko vitu ambavyo anatupa bila kuomba, lakini Mungu anataka tuombe. Ule ni ushirika. Kuna tofauti kubwa sana ya mtu aliyepewa kitu hajaomba kwa thamani anayochukulia na yule ambaye amepewa hajaomba. Sijui kama tunaelewana. Kwanza kama hujaomba, saa nyingine unaweza usielewe thamani yake. Unakuja umeletewa saa nzuri, mtu amekuletea zawadi, hajakwambia ni shilingi ngapi. Utakavyoiona ni tofauti. Lakini utakapoingia mfukoni kwako mwenyewe ukaenda ukalipia 200,000, 300,000, kuna thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kile kitendo cha kuomba nacho ni kitendo cha imani kwamba unaamini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamwendea Mungu kwa njia ya imani, kwa maombi. Akiona imani. Sasa imani na zenyewe zina viwango.
Kabisa. Kuna viwango vikubwa, kuna viwango vichache. Mtu anasema ninyi wenye imani haba. Wanafunzi wa Yesu waliletewa pepo, wakemee, walishindwa. Wakaja wakamwambia Yesu, huyu tumewaletea wanafunzi wako wakashindwa kumponya. Yesu alighadhibika. Akasema, nitakaa na ninyi mpaka lini? Nitachukulia na ninyi mpaka lini, kizazi kisichokuwa na imani? Aliona kabisa wale hawakuweza kuponya ni kutokana na imani. Sasa imani inapokuwa kidogo inakosa nguvu ya kufanya vitu, lakini inapokuwa kubwa ina nguvu ya kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo ule mlango wa 8 mstari wa 10. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 10. Iko jambo hapo. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Imani zinatofautiana viwango. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona imani kubwa kama hii. Yaani mtu unaweza ukafanya jambo ambalo linamshangaza hata Yesu mwenyewe kwa jinsi ambavyo umeamini. Sasa tukirudi katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi, labda nitoe ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Kuna siku moja sikuwa na gari, miaka ya nyuma kidogo, nikaa nimeomba lift. Sikuwa kwenye bajeti ya kununua gari wala mpango wa kununua gari. Nachotaka hapa nafundisha kwamba imani ni sumaku, imani inasababisha kufanya mambo. Na Mungu anapoona imani yako, hata kama ilikuwaje, yeye anafanya kile ambacho wewe umekiamini, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Sikasema tuamini, atatutendea. Sasa nilivyokuwa nimepewa lift, wenzangu yule ambaye amenipa lift akaniambia, Margaret, sisi tunapita mahali hapa kwenye yadi, hii gari tulionao tunataka tubadilishe tuchukue gari nyingine. Nikamwambia okay, sawa, hamna shida. Ukipewa lift tunatulia tu. Tukaenda. Kufika pale kwenye yadi, akanionyesha gari ambayo anataka kuchukua. Sasa kwa kuwa ni yadi kuna magari, na mimi nikaangalia magari. Nikaona gari. Sikuwa na mpango wala mawazo ya kuwepo. Lakini nilipoona ile gari ilikuwa ni Vitz ya black, nikaipenda sana. Imani pasipo matendo imekufa. Imani inaenda pamoja na kitendo. Kwa hiyo nilijikuta nimeenda nikafuata ile gari, nikaibandika mikono. Nikamwambia Mungu, mimi nimeipenda hii gari na hii gari naitaka. Nachojua mimi sina hela, lakini nachojua mimi ni wa kwako. Dunia na vote vijazavyo, dunia ni mali yako. Ninaomba unipe hii gari. Kwanza nilimuomba Mungu kwa imani, nikaenda nikaibandika mikono. Baada ya pale nikatoka kumfuata yule mtu wa yadi, nikamwambia hii gari inauzwa bei gani? Akanambia milioni 8,500,000. Sikuwa na hela. Nikamwambia basi hivi mnakuwa na utaratibu ambao mtu anaweza akalipa kidogo kidogo angalau nichukue kwa muda labda wa... Akasema sisi huwa hatutoagi kidogo kidogo, hamna gani cha kuchangisha, yani kulipa kidogo kwa installment hatufanyi. Alivyoniambia hafanyi. Unajua lazima uwe na neno la Mungu ndani yako la kutosha, eh? Nikatambua ya kwamba Mungu anaweza kutangua mashauri ya wafalme, alafu Mungu yuko juu ya sheria zote na kanuni zote. Nikaomba huko moyoni, nikamwambia Mungu, kwao haiwezekani, lakini wewe ni Mungu yale yasiyowezekana. Ninatangua hiyo sheria yao kwamba haiwezekani kukodisha, haiwezekani kulipa kwa installment. Hiyo favor ninaiomba mbele zako, mimi niweze kulipa kwa installment. Nikamshawishi tena, akanambia sawa, lakini tunakupa mwezi huu mmoja. Kwa imani nikaamini mwezi mmoja kwamba siku moja ni sana miaka 1000 mbele za Mungu, na miaka 1000 ni sana siku moja mbele za Mungu. Nikamwitikia sawa, lakini nikijua Mungu atanifanikisha. Dunia na vote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tukakubaliana baada ya mwezi, lakini sina senti hata moja. Nikaondoka pale, nikaa natafakari sasa, Mungu, mimi nimekuamini kwa ajili ya ile gari, nifungulie milango kwa ajili ya kuipata gari. Hata hela kudeposit sikuwa nayo. Nikampigia Mise, nikamwambia Mise, wakati alikuwa nje ya nchi, kama Mise kuna gari nimeiona. Akaniambia Margaret, mke wangu, hatuna mpango wa kununua gari saa hizi, haziko kwenye plani wala hizo hela hazipo. Unajua wewe saa nyingine sijui unakuwaje. Nikamwambia Mise, mimi namwamini Mungu. Akaniambia mama, endelea na imani yako. Ukishagusia imani, endelea na ulimwengu wa imani. Imani haina ushirika kwamba ni mume na mke, kila mtu ana imani yake, unaamini nini, unasimama katika kile ulichokiamini.
Akanitia moyo katika hilo, endelea na imani yako. Nikamwamini Mungu. Lakini kwa mara ya kwanza nilishangaa, nilienda ofisini kesho yake kwa ile imani niliyokuwa nayo, Mungu alinifungulia mlango katika kazi ambayo nilipata, niliweza kupata milioni 2. Nikaja nikadeposit ile hela. Lakini ndio nilichotaka kusema, imani ina push, inasukuma, inasababisha. Lazima uchukue hatua kama una kichaa. Wewe unaendaje kuwekea gari mikono huna hata senti 5? Ni summarize ushuhuda maana ni mrefu. Lakini ninachosema ni kwamba Mungu alinifanikisha na ile gari alinipa kwa utukufu wa jina lake. Lakini nilimwamini Mungu. Sasa kama utakuwa unaamini alafu umekaa, huna hatua ya imani ambayo unaifanya, usitegemee kupata kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani pasipo matendo imekufa. Na mmoja pa amesema, mimi ninaamini. Anasema wewe unaamini una matendo, lakini mimi ninaamini. Wewe nionyeshe imani yako pasipo matendo na mimi nikuonyeshe imani yangu kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchukue hatua. Lazima ufanye jambo. Wale wakoma wanne walisema tukikaa hapa tutakufa, kuna njaa. Tukienda mjini tutakufa. Lakini tuendee Washomi, kama watatuua na watuue. Wakaamini kwamba Mungu anaweza akawasaidia. Kwa hiyo waliondoka kwa imani. Wakati wanatembea hicho kishindo cha Washomi kule kashike kwamba ni jeshi kubwa, wakakimbia wakaacha kila kitu. Sasa sijajua umekwama wapi. Wapi ambako hujachukua hatua ambayo unatakiwa kuchukua, kitendo cha imani. Bwana asifiwe. Kuna wahubiri wengine wamekuwa wakiwaambia watu, bwana, kama una hamu ya mtoto umwamini Mungu, unaweza toka chukua ukaenda dukani ukanunua nguo za watoto kwa imani ukijua. Unajua kama alivyosema mtumishi wa Mungu, imani ina macho. Lazima uone vitu katika ulimwengu wa roho ndipo uje ukavione katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana nasema ulimwengu wa imani ni rohoni. Vitu vinaanzia katika roho then vinakuja katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wakati mwingine tunaota ndoto tunazipuuzia, alafu unasemaga vitu vinakuja kutokea baadaye. Unasema hii ndoto kama niliwahi kuota kitu cha namna hii. Ni roho, ni ulimwengu wa roho. Kile unachokiamini kinasababisha Mungu kufanya. Yeye amekaa tu anaangalia Margaret ameamini nini leo. Sio mara moja katika youth fellowship hapa unakuta anga limetanda, mvua inataka kunyesha kubwa. Namwambia Mungu, Youth fellowship ni ya kwako, wala sio ya mwanadamu. Hii ni ya kwako. Hii mvua wewe ndio unaye control. Hasa wewe Mungu ukiona kabisa hii mvua itanyesha na hao vijana watakuja, acha inyeshe. Lakini ukiona kwamba hii mvua itakuwa sababu ya vijana wasije, achana na hizo mambo. Ninatawanyisha hii mvua kwa jina la Yesu. Ghafla unaona wingu linatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona unaweza nini? Nguvu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara moja inakuja, inaona mvua likubwa linakuja la kutisha, wingu limekuwa jeusi, naambia Mungu acha hili anga lilivyotanda hivi, mvua itakayodondoka hapa sio ya kawaida. Ninazuia. Unapozuia kwa imani, Mungu anakusikia. Elia alikuwa mtu sawa na sisi, akazuia mvua isinyeshe. Ni imani yako. Mungu akiona umemwamini, ana jambo lolote. Haijalishi ni ugonjwa, haijalishi ni mtaji unataka, haijalishi ni chochote, ili mradi umeamini. Wewe sema na iwe hivi. Unapotamka lile neno inakuwa hivyo sawa sana ulivyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaangalia aone imani. Kwa kuwa muda ni mchache, naomba mtasoma kwa wenyewe kwa wakati wenu Mathayo 9:22 ili muone mfano ya yale ambayo mtu alipoamini Yesu akaona imani akafanya mambo. Ndio maana nasema nitaiona imani. Hatafuti kitu kingine kwangu, hatafuti kitu kingine kwako, anatafuta kuona umeamini nini leo. Umeamini leo nikienda hapa, kwanza siku ile natokaga hapa naambia Mungu, nataka nikikule maeneo kwetu parking zinasumbua. Naambia Mungu naomba nikienda leo nikute parking. Kwanza ulisema hata kabla sijaomba nitapewa. Hivyo ndio umeamini. Kwa hiyo nikienda naambia sasa Mungu, inawezekana hata hapa zimejaa magari, lakini mimi nitakapofika litoke gari mimi niingie. Alafu naamini na nafika na inakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama maisha ya kawaida ambayo unaona kabisa ni ya kawaida sana, ili mradi umeamini, kwa sababu Mungu anaishi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta kuona imani ndani yako. Wewe amini kitu. Unapoamini ni smaku, unavuta baraka zako, unavuta muujiza wako, unavuta. Lakini kuna neno moja ambalo linanitia moyo sana, nasema kwamba utatayarika. Ni neno la Mungu. Na tulisema tunaamini kutokana na neno la Mungu. Lakini Mungu ameshasema utatayarika, maana yake hutaibika.
Unapofika kwenye situation ambayo unaona ni ya kuaibika, unaambia Mungu ulisema sitaaibika, sitegemei kuaibika hapa. Na ukamwamini kwamba Mungu atakufunika usiaibike, hakika utaaibika. Sio mara moja naambia Mungu nisiaibike, umesema sitaaibika. Kuna jambo natakiwa kufanya hapa Mungu na nikishindwa kwangu ni aibu. Na umeniambia sitaaibika, sitegemei kuaibika. Akaona umeamini hivyo, Mungu anatengeneza mazingira ya kukufanya wewe usiaibike. Hautaaibika. Lakini ukisema mimi nitaaibika, kile ulichokiri ndicho utakachokipokea, maana ndicho ulichokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utafute kuona tofauti ya maisha ya kawaida na maisha ya imani. Tunaishi ulimwengu wa imani, kwamba tunatakiwa tuamini kila kitu, tunaishi kwa imani. Na tumesema imani ni vitu ambavyo tunavitarajia, sio vile ambavyo tumeviona. Ukishakiona hakiwi tena ni imani. Na siku zote huwa tunatarajia, maana hakuna mtu anaishi kesho. Sijui kama tunaelewana. Tunaishi leo, lakini unaweka mipango ya kesho kwa imani kwamba Mungu akiniamsha kesho nitafanya 1 2 3. Mungu akinisaidia mwezi ujao nitakuwa. Ni vitu ambavyo unavitarajia. Ndio maana tunaishi kwa imani, kwa sababu tunaishi leo. Leo umeshaiona, hauwezi tena kusema unitarajia leo. Umeshaifika, umeshaifika, unayo. Lakini unaweza ukawa unatarajia masaa. Nafikiri kuanzia saa 10 hivi nitakuwa katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa kutarajia, kwa imani, na lazima ujue wakati wote kwamba Mungu yuko pamoja na wewe ili kukusaidia, ili kukuokoa. Na ndio maana anasema usiogope. Sasa kama unamwamini Mungu amekwambia usiogope, kwa nini ushindwe kumwamini katika jambo lingine kwamba atatenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwamini Mungu amekwambia usiogope, maana katika situation unayopita ipo njia, upo wokovu, upo msaada, atatenda. Wewe unaamini Mungu ataniokoa, Mungu atanisaidia, sitaangamia, sitapotea, watoto wangu watasoma, kazi nitafanikiwa, kodi nitalipa. Hutajua utalipa kwa njia gani, lakini umeamini Mungu ndiye kazi yake kutengeneza sana namna ya wewe kukufanikisha. Wewe ukishaamini ni kazi ya Mungu mwenyewe sasa kuangalia namna gani huyu ameamini nitafanyaje. Ndio maana wengine vipofu wakaambiwa kanawe, wengine wakaambiwa pata kuona. Hakutumia njia moja, lakini anachoona ni ile imani. Mungu ana njia nyingi, anasema na mizungu mingi kuponya wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Anachotafuta tu kuona kwetu sisi ni imani tu. Kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna mtu amepokea kitu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Dakika zetu ni chache na zimeshaisha. Basi tusimame kwa kumwomba Mungu na atuombe neema ya Mungu atuongezee imani. Tusitindikiwe na imani. Imani inakuwa, imani inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakuamini kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunajifurahia kukaa uweponi mwako kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Sante kwa ajili ya neno lako la uzima Bwana, ambalo Mungu asubuhi ya leo umesema nasi. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamelisikia neno lako Jehova. Mungu uhimidiwe, pokea sifa, pokea heshima na utukufu e Bwana. Wewe ambaye umetupa kanuni ya kuishi, ukasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndio maisha ambayo Mungu unategemea tuyaishi. Hatuishi kwa kuona, bado tunaishi kukuamini wewe kwamba utatutegemea. Ni wewe Mungu umesema ya kwamba amelaaniwa mwanadamu, mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Uturehemu pale ambapo Mungu tulitoa imani zetu kwako tukaangalia wanadamu. Uturehemu Bwana pale ambapo Mungu tumetoa imani kwako tukaangalia kazi zetu, tukaangalia biashara zetu. Uturehemu e Bwana pale tulipojiona kwamba sisi tuna akili sana tukatumainia akili zetu. Maana lako limesema e Bwana kwamba usizitumainie akili zako mwenyewe, bali katika njia zako zote mkiri Bwana. E Mungu tusaidie, kwa sababu Mungu tumetindikiwa imani, ukapate kutuongezea imani. Tusamee e Bwana pale tulipoingia hatia kwamba tumeshindwa kukutegemea wewe. Hata Yesu alisema kwa kuwa mnamwamini Mungu niaminini na mimi, na zile kazi ambazo mnazifanya nanyi mtazifanya. Pengine wakati mwingine umetuletea watu tuwaombee, lakini tumekuwa waoga kufanya kazi yako tukiwa na mashaka. Wengine wakakufa wakakutana na mambo mabaya zaidi kwa kutokuamini kwetu. Turehemu na kutusamee e Bwana. Tusaidie e Roho Mtakatifu, tuongezee imani, tupe kukua katika imani, tukue na kuongezeka katika imani, tukuamini wewe na kutembea katika mapenzi yako. Baba wa mbingu na nchi, tazama neno lako limepita hapa. Wewe ambao unaangalia mioyo ya wanadamu wako ambao wamelisikia neno lako, wanapita katika situation mbalimbali, lakini waliposikia neno lako waliamini. E Mungu, kawafungulie mlango sasa na imani yao. Mungu ukapate kuwasaidia. Wengine Wana kesi mahakamani, Mungu ukapate kuwapa njia, wewe ukapate kuwa hakimu, wewe ukapate kuwa mshtaki, wewe ukapate kuwa mshtakiwa, ukasimame katika nafasi ya kuwasaidia kwa kuwa wameamini. Mungu wasaidie ambao ni wagonjwa, wanakuamini kwamba utawaponya. Mungu ukapate kuwaponya. Mungu ukamsaidie hata yule ambaye anatafuta kazi, hajapata kazi, lakini kupitia neno lako asubuhi ya leo ameamini kumbe Mungu wewe unaweza ukanipa kazi. Mungu wa mbingu na nchi ukapatie Baba kila aina hitaji, ili mradi ameamini. Maana wewe Mungu unaangalia imani, ukatende kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu watoto wako Mungu wameingia mahali hapa. Aliye na huzuni Mungu ukampe furaha, aliye na huzuni ukampe furaha, aliye na huzuni ukampe furaha, ambaye amekosa tumaini Mungu ukampe tumaini, Mungu ukamtegemeze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni nuru yetu, wewe ni nuru yetu, wewe ni afya yetu. E Bwana, ukambariki kila mmoja ambaye Mungu ameingia mahali hapa, hata anapotoka Baba, baraka zako zikapate kuambatana naye, mkono wako unaotenda makuu kambatane naye, ulinzi wako kambatane naye, mpe kusikia furaha ya wokovu wake, mpe kusikia amani yako, mpe kusikia ushindi. E Bwana, asante kwa sababu hatabakia kama jinsi alivyokuja. E Bwana, mkono wako unatenda makuu Baba. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu Baba kwa ajili ya watoto wako, kila mmoja sasa na imani yake Baba, ukamjalie Mungu jinsi alivyoamini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wangu, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tumshangilie Mungu wetu. Tutaendelea tena kesho, ni wakati wa kutoa sadaka, na Mungu awabariki sana.
Naomba tuombee sadaka. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi kwa ajili ya neema iliyo kuu na ya ajabu mno ambayo umeendelea kutufunulia Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja e Mungu wetu aliyefika na kusikia neno lako Mungu, kule kusikia kwake e Bwana, na sadaka atakayotoa e Bwana mbele za uso wako e Mungu ikambatane na moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Asante kwa sababu utazipokea sadaka zetu e Mungu, itakuwa ni kumbukumbu mbele ya uso wako katika damu ya Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini. Tushirikiane sala ya Bwana yetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Karibuni kwa sadaka na tuenende kwa amani ya Bwana. Tukutane kesho. Amen.